Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Kenyan Digital Content Creator Commentator 254 amewacha Wakenya na mafans wake vinywa wazi. Hii ni baada ya kwenda mbele na kushare devastating news about state ya health ya kwake. Hii ni baada ya commentator 254 kwenda mbele na kusema kwamba hafeel poa na for months na hajakuwa visawa ki mental health. Hii ni kwa sababu ya show yake ambayo huipiga every Friday, The Weekend Warm Up, imekuwa ikimpa stress day and night. Hii ni baada ya commentator 254 kwenda mbele na kudokeza kwamba hii show yake haijakuwa ikimpatia visenti, amekuwa akiingia kwa mfuko kuweza kuhakikisha kwamba hii show yake inaendelea mbele na imekuwa ikimgharimu sana. Amekuwa akitumia pesa zake sana kwa wingi ambazo hazirudi, kwa sababu saa zingine visitors wa kwake wamekuwa wakishindwa kufika pale Two Rivers kwa sababu hawezi afford Uber, inabidi saa zingine anaingia mfuko kuweza kuwatolea fare ndiposa waweze kufika pale. Na pia aliendelea na kusema kwamba location imekuwa shida kwa sababu wengine wako mbali ambao wanataka kupiga interview. Commentator aliendelea na kusema kwamba ilimbidi yeye kuweza kuachana nayo kwa sababu hamna haja afanye kitu ambacho hakimletei faida, na akasema ameamua tu kurudia na concentrate na channel ya kwake ya update za news kwa sababu ndio wengi wanamjua. Aliweza kushare hizi news kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo alisema hivi: "It's sad for me to share this honestly. Si feel poor and my mental health has not been great the last few weeks, but I know I'll pick myself up and rise again. I have prayed about it and know that nime try my best. Lord, let your will be done." Na akaendelea mbele na kupeana update about the weekend warm up. "Hey guys, here with some rather bad news. This is not easy for me to say 'cause I know how I never wanted to come on social media and deliver this news, but sometimes mental health ya mtu matters a lot kuliko anything, and my family will still need me. After months of shooting my show, The Weekend Warm Up, the challenges here have unfortunately taken a toll on us and we have no option but to take a break. It will not be fair for me not to tell you why, and so here it goes. To produce a live show, one is needed to have a crew and also hire some of the equipment zenye hauna, and that includes good cameras. Hiyo budget imekuwa ikinikimbiza deadly, but naamua tu kukufa the process knowing itarudi, 'cause even in business you have to first sacrifice." Akaenda mbele na kusema, "However, pesa natoa kwa mfuko manzee got to a point I make sense and I have been making losses juu kuna a lot of expenses I have to cover. The location has also been an issue for most guests juu sio kila Mkenya anaweza afford Uber ya kukuja Two Rivers, so inabidi wengine unawatolea kwa mfuko. I am coming out to share my story knowing that people will laugh at me na wengine watasema pia vitu mbaya, but anyway ni life. I wanted to just make you guys understand my reason for this announcement. I will however now take my full focus back to my channel for the news updates, 'cause that's what you best know me from." Na akaenda mbele na kusema sija give up, ni situation tu imekuwa hard na ni poa to understand sometimes that ukiwa unaumia usikae mahali kufurahisha watu. Thank you to all who supported us. My crew is still available to shoot any event, ziwe corporate ama tu birthday za mtaani. We can come, hope God atanifungulia dirisha ingine. Na hii posti yake iliweza kupokelewa with mixed reaction kutoka kwa mafans wa kwake ambao walikuwa naye kusema. Byron Kibe akasema, "Godspeed bro, remember when you just had a gig at Kasarani and a wired mic, few followers, and now you are somewhere, even hiring a few guys All will be well. Na kuna huyu pia anaitwa Winjokinya alisema all will be well commentator, I know you are a good guy and God will open more doors for you. Another one who goes by the name Zen Fresh Cleaners, be strong, you are a working man and business is not easy. You tried your best, we celebrate you. Guys, that's all for today. And if you are new to this channel, kindly consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.